Nimeshindwa mimi, nimeshindwa na haya mapenzi.
We nabii.
Anaambia Bongo.
We nabii muongo wewe. Sasa hata nakuona unaandika mistari hapa alafu unajiita nabii badala sasa ya kutembea na Biblia wewe sasa una kitabu unaandika mistari.
Ni kipaji, ni kipaji Bongo, siwajua tena. Hiki ni kipaji bwana. Wewe niambie.
Sasa nabii, ni hivi.
Niambie Bongo.
Mi bwana, katika safari zangu zote zenye nimewahi kusafiri, basi juzi nilienda kwa babu yangu Lala huko Mwenda Pole.
Bongo bwana, usimpeleke miziki mingi nikakosa pa kutulia nicheze. Niambie safari ilikuwaje?
Okay, sasa ni hivi. Kwa babu yangu tulienda watu sita. Mimi, babangu, mamangu, ndugu yangu na mdogo wangu.
Hebu tulia Bongo. Unasema ulienda kwa babu yako mkiwa mtu sita. Ulienda wewe, mamako, babako, ndugu yako na mdogo wako. Hivi huyu mdogo wako sio ndugu yako? Na huyu wa sita yuko wapi?
Nabii bwana, inategemea na shule uliotoka. Wacha nikwambie, tulivyofika kwa babu tulichinjiwa jogoo mwingine mkubwa, yani bonge la jogoo.
Sawa.
Yani wakati wa kusosi hivi tulikuwa na mjomba wetu anaitwa Kapombe.
Ikawa saba.
Ina maana tulikuwa watu hawa
Watatu.
saba.
Si ni watatu hao Bongo?
Tulikula watu saba.
Ah, sawa.
Jogoo alivyokuwa mkubwa nakwambia, mimi nilipata paja, babangu paja, mamangu paja, ndugu yangu paja, mdogo wangu paja, hata huyo mjomba wangu ambaye Kapombe akapata.
Bongo, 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 bongo.
Yaani kila mmoja alipata paja na
Umeanza mambo yako. Kwani ukubwa jogoo ni paja? Ama huyo jogoo alikuwa na mapaja mangapi?
Wacha nikwambie nabii, siku zote, siku zote
Zina nini hizo siku?
Inategemea na shule uliyosoma. Nimeenda.
Sasa wewe hata ukienda, wewe kaa ukijua uliitwa Bongo Lala. Hiyo bongo ni yako, lakini ikawa inamaanisha Bongo Lala.